Marhaba.
Mzee wangu, hapa tunazungumzia swala la huu msimu ambao umeisha wa ligi yetu. Kuna changamoto ambazo watu labda wewe umeziona kama mdau wa soka. Changamoto umeziona ni zipi mzee?
Changamoto ziko nyingi. Ya kwanza changamoto katika mpira wetu ni jinsi ya ratiba zinavyoendeshwa. Ratiba zinaendeshwa namna gani? Unaweza ukalala asubuhi ukajua leo mechi ipo, lakini ghafla unaweza kuambiwa mechi hamna.
Ndio. Mechi hamna.
Wakati huo kuna wadau wa mpira wanaopenda mpira wanajua mpira upo, kama ile lililotokea juzi kati hapa la Simba na Yanga, mpaka saa 6 mechi ipo, saa 7 mechi hamna.
Ndio. Hamna.
Sasa ukiangalia kuna wageni wamekuja kutoka nchi mbalimbali, mashabiki wamekuja wanaopenda mpira wametupa gharama zao, alafu ghafla tu bodi ya ligi wanaamka mechi hamna, wanaahirisha.
Wanaahirisha mechi.
Sasa basi tunafanyaje? Hawa washatoa gharama zao, washakuja, wengine wamesababisha mpaka ugomvi na nyumba zao kwa wake zao kwa kuchukua pesa kuja kuangalia mpira. Je, hizi hasara nani anazilipa? Azam ameweka kila kitu, wadau wa mpira wameweka matangazo yao, wamelipia kodi za serikali. Mechi ile siku hiyo walijua mechi katika matangazo zitatokea, matangazo yao hayakutokea. Nani analipa hizo hasara? Sasa shida kubwa ni bodi ya ligi, sio TFF kwa askaria, kwa sababu mimi natupia lawama bodi ya ligi.
Ndio.
Bodi ya ligi hawako makini, lakini kama wakiwa makini, mimi nafikiri mpira wetu unaweza ukaenda.
Yeah. Tuliona Yanga walitaka mabadiliko katika uongozi wa bodi ya ligi, tukaona mwenyekiti wa bodi ya ligi akajiuzulu. Pia CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo naye akajiuzulu. Sasa baada ya wao kuondoka, unadhani bodi ya ligi imekaa sawa? Uongozi wa bodi ya ligi sasa hivi umekaa sawa?
Mimi nafikiri ni kama pombe tu imebadilishwa chupa. Kwa sababu viongozi hawa hawa wa vilabu hivi hivi ndio wanaotengeneza bodi ya ligi.
Ndio.
Sawa. Sasa je, wajitathmini wao wanatosha kuwa bodi ya ligi?
Sawa sawa.
Umeona? Kwa sababu utamlaumu leo Mguto, utamlaumu sijui Kasongo, lakini wao hawafanyi kazi peke yao.
Ndio.
Ile ni timu.
Ndio.
Inawezekana sisi wawili tukisema hapana, alafu 10 wakasema ndio,
Wanashinda hao au 10.
si wanashinda hawa? Lakini leo tunabakia kuwatupia tu sijui nani sijui nani. Matatizo ni viongozi wenyewe wa vilabu wanaotengeneza bodi ya ligi, ndio shida kubwa. Mimi nafikiri kungekuwa na kitu kama kutengeneza bodi ya ligi, wasiwepo hawa viongozi wa vilabu,
Okay.
kuwe na mchanganuo wa kutafuta aina ya watu wa kutengeneza bodi ya ligi, labda itakuwa afadhali.
Sawa sawa.
Lakini yao ukisema bodi ya ligi kesho inaundwa, watakuwepo viongozi wa Yanga, watakuwepo wa Simba, watakuwepo wa Azamu, watakuwepo, lakini utendaji wao ni ule ule na watakuwa wale wale.
Ndio.
Wataondoka wawili tu, ataondoka huyo Steven Mguto na huyo waliomtoa kafara.
Mguto na Kasongo.
Wale wametolewa kafara, lakini kilichokuwepo wao wenyewe wanajua walifanya nini. Sasa tunafanyaje? Oya, nyinyi muwe kafara, nyinyi si ndio mnaonyeshwa vidole, basi nyinyi ndio muwe kafara. Sasa bodi ya ligi ya mwakani kama unaweza kuwatafuta, utakuta viongozi hawa hawa wa bodi ya ligi hawa hawa wao wawili tu ndio watakuwa hawapo.
Okay, sawa sawa.
Unaona? Na mitendo itakuwa hivi, vitu vitakuwa hivi. Utakuja kusema tu yule mzee wa Yanga alisema kweli. Mchezo utakuwa hivi hivi.
Kwamba wameondoka tu watu wachache, alafu wale wamebaki.
Wachache. Wenye, sasa hao wengine wapi watakao kuja hapa? Washakuta wazoefu pale.
Sawa sawa.
Wakibisha, oya, nyinyi mnaleta masiara, nyinyi si mmekuja juzi tu hapa. Mtaondoka hapa. Wale watasinyaa. Watu wataendelea na mambo yao.
Sawa. Jambo ambalo wadau wengine wamezungumza hapa ni la marefari, kwamba kuna matukio ya marefari hayakuwa ya viwango vya uhakika kabisa. Kwako wewe mzee wangu, tathmini yako kwa marefari kwa msimu huu imekaeje?
Kwanza huo ndio ugonjwa sugu katika mpira wetu.
Ndio.
Moja ya ugonjwa sugu ni marefari. Refari leo anachezesha vizuri, mechi inayokuja anavurunda, anafungiwa mechi 3, 4, 5, 6.
Anavurunda.
Akija kufunguliwa, mechi ya kufunguliwa atafanya vizuri, itakayokuja anavurunda. Na nafikiri shida kubwa ni semina za mpira, kozi hawaendi.
Huwezi amini, inawezekana kuna marefali humu humu washafeli kozi za kafu, za FIFA, za marefali. Lakini hawa hawa wanapachikwa.
Wanapata nafasi ya kuchezesha.
Wanapata nafasi. Sasa sikuna 10%. Nikikuchagua wewe ile 350,000, mimi ukinipa 50, maisha si yanaendelea?
Subiri mzee wangu. Kwamba anayemchagua refa achezeshe mechi anakuwa na 10% yake pale.
Ala. Wewe unamwona refari anachezesha mechi tatu za mfululizo. Marefari wengine hakuna. Ukiangalia vikishika vibendera anatoka Dar es Salaam anakwenda Tanga, akitoka Tanga anakwenda Arusha, akitoka Arusha anakwenda Kigoma.
Yule yule.
Lazima ni huyo huyo. Sasa haya mambo gani? Mpira utaenda hivyo? Ni kwamba tayari kuna kitu ambacho kinatengenezwa kwamba Yanga ashinde au Simba ashinde.
Sawa sawa.
Unaona? Unaweza kukuta kuna haki zingine timu ndogo ndogo wanafanyiwa ovyo kabisa, lakini kwa sababu Simba na Yanga watu hawapigi kelele.
Washinde.
Lakini ngoja afanyiwe Yanga au Simba, watu wote watapiga kelele.
Vipi kuhusu maslahi? Wengine wanasema marefa labda maslahi yao yako chini sana ndio maana hawaperform kiwango kizuri.
Kufuatana na mpira wetu huwezi kumlipa refari mechi moja ukamlipa milioni 30.
Ndio.
Sisi mpira wetu bado.
Ndio.
Tunatakiwa tuwe na kitu cha pamoja kwamba tunautengeneza mpira wetu. Tunawezekana tusifaidi sisi, lakini tukilitengeneza jambo wakafaidi wengine wa baadaye.
Wengine baadaye.
Sasa leo refari atakuwa anapewa labda 350,000. Sawa. Sasa kumbuka kuna marefari wangapi? Kuna malanzimeni wangapi? Na je, kipato chenyewe kinakidhi?
Ndio.
Mpira wenyewe gharama zetu bado ndogo. Mimi nakwambia leo sidhani kama kuna mchezaji analipwa milioni 50 hapa.
Hamna.
Alafu tunataka wachezaji wazuri. Umeona wale marefari waliokuja kuchezesha mechi na Yanga wale?
Wale Waarabu.
Wale Waarabu wale. Wale wamelipwa hela nyingi wale, lakini kwa sababu ya mechi moja. Sasa ukitaka kumlipe yule ulivyomlipa yule Mwarabu walipe na hawa. Je, uwezo huo tunao?
Ndio.
Mimi nafikiri ni kulizika tu bwana, hichi hichi kidogo, kwa sababu sio kwamba ndo huna kazi nyingine. Kazi zingine wengine wapo polisi, wako wanajeshi, wako walimu. Kule si wana maslahi.
Ndio.
Lakini huku si walichagua, wacha bwana tufanye jambo letu. Sasa maslahi mimi nafikiri japokuwa hayawezi kutosha, hata ukimpa milioni 30 kesho atakwambia mimi hazitoshi.
Ndio.
Pesa haitoshi.
Haitoshagi siku zote. Ndio.
Mimi hapa nina shida ya shilingi 20,000, lakini ukinipa 20 kesho kutwa nitakwambia bwana ile hela haitoshi.
Hela ndogo.
Inatakiwa kulizika na kulisimamia jambo linyooke, kwa sababu mpira wetu sasa hivi katika Afrika ziko karibu nchi nyingi wanaangalia. Alafu akiona ujinga huu tunashusha mpira wetu.
Ndio.
Unaona? Tuna refari mmoja tu ndio huyo tunatembea naye sasa hivi.
Alajiga.
Arajiga. Na Walanzibeni wale. Sasa wale tunatakiwa angalau tuwe nao kama 10 hivi.
Sawa sawa.
Hawakosi matatizo madogo madogo. Hata mimi ukinipa nitachezesha, lakini nitakuwa na matatizo. Mtu yeyote ukimpa. Lakini na watu kama Arajiga tuwe nao kama 10.
Hivi hapa kwa marefa walokuja Waarabu kuchezesha hii dabi yetu, wewe kwa mtazamo wako waendelee kuja kuchezesha hizi mechi kubwa au tuangalie marefa wetu wa Kitanzania tuwarudie wachezeshe hii mechi yetu kubwa kabisa ya dabi ya Kariakoo?
Mimi nafikiri jambo la msingi na la maana ni kuwapa nafasi marefari wetu na wao wajitambue kwamba tumepewa nafasi hii, basi tuitendee haki. Kwa sababu kama leo Misri, Ghana, Afrika Kusini na Kongo wataangalia dabi, alafu wakamuona refari wetu anachezesha vizuri, litakuwa jambo la msingi zaidi kuliko kwenda kuazima. Nguo ya kuazima haistahili matako wanasema.
Sawa.
Lakini tukiwa na watu wetu wakawa wazuri, marefari wazuri na nini, tutakuwa na heshima. Lakini leo unaona refari anachezesha hivi, inatolewa penalti ajabu ajabu, mara mtu anapigwa kiatu cha kichwa, refari anapeta, ile itakuwa si sawa.
Sawa sawa. Nashukuru sana mzee wangu.